Ukweli wabainika aliyoyasema Zitto Kabwe mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan, kumbe hakuwa ametumwa na yalikuwa nje ya makubaliano.
Zungumza maridhiano wakati unatufunga, unataka kumfunga mwenyekiti wetu 30 years kwa sababu ya nini, ugaidi wa kugushi. Hiyo Mheshimiwa Zitto, ndugu yangu, mimi imeniboa kweli kweli, imeniboa kweli kweli, na tafsiri yangu ni kwamba hayo maneno mnafikiria kwamba yanaweza yakawapa political mileage.
Moja kwa moja, hii ni TanAfrica TV kutokea jijini London nchini Uingereza, na sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda ikiunguruma moja kwa moja kutokea hapa studioni. Habari kubwa ni mipango iliyoratibiwa na vyama vya upinzani, lakini na yale yaliyozungumzwa na Zitto Zuberi Kabwe mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan mara baada ya kupeleka ombi maalum kwa Mama Samia Suluhu kwa ajili ya kumwachia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini huku kwenye kikao chao cha siri yaliyoibuka yalikuwa ni mambo tofauti. Kama kawaida, tunaye mchambuzi wa mambo ya kisiasa za kitaifa na za kimataifa George Michael Uledi kutokea kule Mbeya, na yeye alikuwa na yake katika haya walioyafanya wenzetu. Naam, ndugu George Michael Uledi, kwanza karibu sana hapa studio, lakini pia tumesikia yale ambayo yalikuwa mipango sirini na wenzetu na hatimaye wakaja wakayaleta hadharani na ikaonekana kwamba mpango kama umekuwa umeshindikana. Lakini nini maoni yako kuhusiana na swala hili ambalo limeendelea kufanyika na vyama hivi vya upinzani dhidi ya CCM na mwenyekiti wake?
Nadhani ndugu yangu umeona mjadala unaoendelea sasa hivi.
Ndio.
Mimi nasema mimi nitaongea, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukaa kimya pale ninapoona rais wangu na mwenyekiti wa CCM watu wanajaribu kumchezea.
Ndio.
Kuna vitu unajaribu kujiuliza hapa na kwa mtu smart lazima tuwe smart. Unajua mpango wowote wanaokuletea Chadema unaweza wewe ukauona upo katika sura nzuri, it is for good faith, lakini unakuwa ni mpango mkakati wa kuweza kuiumbisha sisi.
Ndio.
Angalia hawa watu walivyocheza hii, angalia watu hawa jinsi walivyocheza hii tactical game. Iangalie jinsi walivyokuwa strategic.
Inasikitisha.
Walitaka kutuingiza kwenye huu mtego ili waone moja uimara wa CCM, pili waone uimara wa mwenyekiti wetu. Na kama tutakuwa watu rahisi rahisi katika kufumbia macho mambo ya msingi, especially ulinzi wa amani, ulinzi wa usalama wa taifa hili, itafika kipindi watu watakuwa wanafanya ujinga alafu wanatuchezea michezo kama hii, wakiamini kwamba watakuja front, wataandaa mipango mikakati na kuweza kutuyumbisha.
Kabisa.
Unajua kinachoendelea hiki, wenyewe wameplan, wamekaa vikao vyao, wamekuja katika jukwaa maalum, wamekuja wakimuomba rais kumwombea msamaha mtu wao. Leo hii wanageuka, wanamgeuka Zitto Kabwe, wanasema sisi hatukuomba msamaha, tunataka huyu mwenzetu aachiwe bila masharti.
Ndio.
Sasa ukiwa mtu mwenye akili unajiuliza hii ilikuwa coordination failure au ilikuwa strategic plan ya kuweza kumtoa Mbowe katika hiyo kesi aliyopo? Na ukiangalia unaona this was not a technical failure. Huu ni mpango maalum. Hawa watu walitaka kumuingiza mheshimiwa rais kwenye mtego ili wapate kujua msimamo wake.
Okay.
Unamsikia Tundu Lissu leo hii anamuattack, na lengo lao wanachotaka wenyewe, wanachotaka mission yao hapa, wanachotaka ni kuhakikisha Kwa sababu huyu Mbowe ni mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama anapoingia kwenye accusation, anapoingia kwenye mgogoro wa kuhatarisha usalama wa nchi, automatically hiki chama kinakosa uhalali. Hiki chama kinachoitwa Chadema kinakosa uhalali kesho 2025 kusimama na kuja mbele ya Watanzania na kuomba kura. Wanasimamaje? Kwa hiyo wanachojaribu kufanya hapa ni kujaribu kuclear, ni kujaribu kuhakikisha wanamsafisha Mbowe kwa hizo tuhuma nzito alizokuwa nazo. Sasa CCM bahati mbaya inaonekana hatuko makini. Wanamsafisha Mbowe, wanataka wamsafishe Mbowe kwa mikono ya CCM. Wanataka mwenyekiti wa CCM ndio amsafishe Mbowe. Sasa hii haitowezekana.
Haiwezekani kabisa.
Hii haitowezekana. Na mimi ninasema huu ni mpango. Huu ni mpango maalum. Watu wamekaa. Kwa mujibu, ukimsikiliza vizuri Mheshimiwa Zitto Kabwe, anasema katika kikao chao cha TCD, katibu wa Chadema John Mnyika alikuta ajenda ziko mezani. Alivyokuta ajenda ziko mezani, alivyokuja akaomba katika ajenda za mengineyo, akaomba iwekwe ajenda ya Mheshimiwa Mbowe ya jinsi gani Mheshimiwa Mbowe anaweza akaombewa msamaha kwa taasisi ya urais na vyombo vingine ili aweze akatoka hapo. Hiyo hoja ilijadiliwa na maamuzi au maazimio ya kikao yalikuwa ni kuibeba hiyo ajenda na wakampelekea Mheshimiwa Philip Mangula. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Zitto anasema alienda moja kwa moja gereza la Ukonga kwenda kuongea na Mheshimiwa Mbowe, kwenda kumfanyia briefing ya kile ambacho kimekubaliana kwenye kikao, na Mheshimiwa Mbowe akakubali mpango ule wa kuombewa msamaha. Mheshimiwa Mbowe akakubali mpango wa kuombewa msamaha na akamruhusu Mheshimiwa Zitto aendelee na mpango huo. You can see. Sasa unachojiuliza, ina maana makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ajui hiyo movement? Au hawa watu wanataka kutuambia nini? Alikuwa ajui hiyo movement? Ndio hilo nauliza swali, was it a coordination failure kwa chama makini, kwa chama makini na kikubwa ambacho kinajinasibu kwamba chama kikubwa? Haiwezekani mwenyekiti, maamuzi ya katibu wa chama, katibu mkuu, na maamuzi ya makamu mwenyekiti wa chama yasiende pamoja, haiwezekani. Kwa hiyo ni mchezo ambao waliucheza kwa lengo la kutaka kumsafisha CCM, kuisafisha Chadema, kumsafisha Mheshimiwa Mbowe, lakini kwa sababu wana akili kutuzidi sisi, wakaamua kutengeneza mpango huu. Leo hii wamemuingiza mama kwenye mtego wa kukubali kwamba tunaweza tukasameana. Kumuingiza mama kauli yake ya kukubali maridhiano ambaye alikuwa kwa nia njema tu, wenyewe wanamchezea siasa mheshimiwa mwenyekiti wa CCM. Sasa CCM inabidi tuwe makini sana. Kauli yoyote tunayoitoa kuhusu watu hawa, na kila mara mimi ninasema mama, Chadema hawaaminiki. Nimekuwa nikiandika makala, mama, Chadema inapaswa uende nao taratibu, ni watu ambao hawaaminiki, otherwise wanaweza wakaharibu reputation yetu, wanaweza wakaharibu reputation ya vyombo vyetu. Wanaweza leo hii wanataka kuaminisha watu kwamba polisi wametengeneza mashtaka. Wanataka kuaminisha tuna polisi ambayo inaweza ikaamka ikamtengenezea mtu mashtaka makubwa ya ugaidi, kitu ambacho sio kweli. Tunafanya taasisi zetu zisiaminike, tunafanya mahakama zetu mbele ya jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo wanatuingiza kwenye mitego ambayo mwisho wa siku tutaonekana tuna institutions ambazo haziko credible. Sasa tusikubali. Hakukuwa na ulazima, hakukuwa na ulazima wa kukubaliana na matakwa yao. Kile tulichowaambia kwamba kama mtaheshimu sheria zeni serikali ya Jamhuri ya Muungano itawaheshimu, ilikuwa kinatosha kabisa.
Kama wataheshimu sheria, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawaheshimu, lakini kama hawatoheshimu sheria, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo haitowaheshimu. Kwa hiyo ni swala la kufanya option wao, na lazima huu mchakato lazima tuuache uendelee. Huu mchakato wa kesi hii lazima ufike mwisho. Lazima kila mtu apate kile anachostahili. Masuala ya kujadiliana ku withdraw yawe baadaye, masuala ya misamaha yawe baadaye.
Kama ni mahakamani, iende mahakamani.
Wameshatuingiza kwenye mtego na lengo lao ni kutaka kutuchafua ili 2025 waoneshe kwamba walionewa sana na serikali, na ndio maana serikali ikafanya urahisi wa kudrop case. Sasa wameomba msamaha wenyewe, lakini sasa hivi imefika kipindi wanalaumiana wenyewe. Sasa huu mimi nasema ulikuwa ni mpango mkakati tu. Na lazima vyombo vyetu vyombo vyetu ndani ya CCM, vyombo vya ushauri ndani ya CCM, lazima tuwe na watu smart kufanya evaluation ya hivi vitu. Lazima kabla hatujatoa statement yoyote katika mambo ya msingi yanayohusu maslahi ya taifa, lazima tufanye evaluation ya mpango. Lazima tuwe na watu ambao wanaweza wakatuambia kwamba implication ya hiki tunachotaka kukubali, implication ya kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tunaweza tukasameana, kesho inaweza ikawa na implications zipi? Kwa sababu unaona sasa wameshatuweka kwenye mtego, wameshatuweka kwenye mtego, wanaonekana wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanaonekana Zitto, wanaonekana Mheshimiwa Lissu, wanaonekana viongozi wa Chadema wanagombana na viongozi wa ACT Wazalendo. Kwa upinzani wanaonekana, lakini huu ni mpango maalum, ni mpango moja ukiwa na objective ya kuonyesha kwamba Mheshimiwa Mbowe is clean, kwa sababu njia yoyote ya kudrop kesi hii ita imply kwamba Mbowe, zile shutuma ambazo zinamkabili Mheshimiwa Mbowe hazikuwa za kweli. Kama tunakubaliana kwamba shutuma zile tulizitengeneza, basi Mheshimiwa Rais anaweza aka withdraw hiyo kesi. Kama tunakubali shutuma zile tulizitengeneza, lakini kama tunaamini shutuma zile na tuna ushahidi, hii kesi inapaswa iendelee na ifike mwisho.
Kama sio Naam, asante sana, asante sana ndugu George.
Kwa hiyo objective yao ilikuwa moja hiyo.
Asante sana, asante sana ndugu George Michael Uledi kutokea kule Mbeya. Naam, ndugu zangu wa Tanzania, kama ambavyo mmeweza kusikia, yako mengi tuliyoweza kuyazungumza na alikadhalika tutaweza kuyaleta tena wakati mwingine yale yaliyosalia ili muweze kuyasikia. Kwa kweli yanayoendelea katika taifa la Tanzania ni mambo mengi. Cha msingi mimi na wewe nasema kwamba tukumbuke kuiombea taifa letu la Tanzania, lakini alikadhalika pia bila kusahau kuliombea bara zima la Afrika. Basi sauti uliyokuwa ukisikia kiunguruma hapa studio ni ya Simon Mzwanda kutokea hapa ndani ya studio hizi za TanAfrica TV zilizoko hapa jijini London nchini Uingereza. Moja kwa moja nikutakie wakati mzuri, asante sana.